صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا والوالدين والوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai na afia kuweza tena kuendelea na darasa hii ya Tafsirul Quran, ikiwa tu katika Suratul Maida aya ya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum. Kwa wale wenye tafsiri ya Jalalain, kwa sababu darasa asili yake ni tafsiri ya Jalalaini. Jalalaini Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli. Kwa Mwenyezi Mungu atuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum. Jalalaini atuambia bil Islam. Wadhkuru, nakumbukeni, ni'matallahi alaykum, neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Hiyo neema ni kitu gani? Atuambia bil Islam, neema ya Uislamu. Wa mithaqahu ahdahu, ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi wathaqakum bihi, ahadi ambayo aliifungamanisha nanyi. Alladhi wathaqakum bihi, ambayo ameifungamanisha na nyinyi, yani ahadakum alayhi. Idh qultum, pindi mliposema, linabii sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina bayatumuhu, pindi mlipompa bai, pindi mlipomuunga mkono. Sami'na wa ata'na, tumekusikia, au sami'na tumesikia, sami'na tumesikia, wa ata'na na tumetii. Kwa mambo gani? Fi kulli ma ta'muru bihi, kwa kila ulichoamrisha, wa tanha mimma nuhibbu wa nakrahu, na ulichotukataza chochote kile tunachokipenda na tunachotukia, na tumetii. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu.
Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alimun, ni muyuzi, bidhati sudur, kwa yaliyomo vifuani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza na hii aya ameanza wadhkuru, kumbukeni. Kukumbuka kitu ni kuwa kitu kishapita, kitu mshakifanya. Kwa hivyo kumbukeni yale mlioyafanya, au waweza kumbukeni yale mlioyatamka, mlioyanena, mlioyasema. Kumbuka. Katika kwa ile damu ile ito hupeka habari kwenye akili, kumbe mimi nimeumia, kumbe nimekatika. Mwili sasa ndo aanza kusikia maumivu. Sasa kwa ile sehemu usipoiona ukakatika kwa ghafla ghafla, inaweza kwa tulee sekunde kadhaa kawe husikii maumivu, kwa sababu akili yako haiyapeka habari kwenye mwili kwa wewe umeathirika, umeumia sehemu fulani. Akili ndio hiyo adhihn. Adhihnu ndio chombo cha kuweza kuhifadhi zitu. Au umetoka kutoka nyumbani kwako umesahau ufunguo, umerudi kuchukua ufunguo, ukitoka umesahau kuvaa viatu, umerudi tena kuvaa viatu, umevaa viatu, ukitoka ufunguo tena umeuacha ndani. Waweza ukaingia na kutoka mara 10, ukiingia umesahau hiki umetoka na hiki, umesahau hiki umetoka na hiki. Ndio utasikia mtu amepizwa kwa sababu yani dhakira yake ya karibu imeathirika, hakumbuki zitu za karibu karibu. Raka ya pili hakumbuki mtu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile ikifika tena raka ya pili huwa kila mtu mawazo yako kwingine. Hata nakumbuka kuna imamu aliswalisha swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, imamu ameswalisha. Akipiga salamu imekuwa kila mtu wewe imamu ameswalisha raka tatu, wengine nne, tatu, nne. Yaani hakuna hata mmoja mwenye uhakika. Wengine wana tatu, wengine ni nne, wengine ni tatu, wengine ni nne. Mmoja akanyosha mkono akasema mimi nina hakika ni raka tatu. Tena kuhifadhi kwenyewe matnan wa sanadan, si matni peke yake na sanad pia, an fulani bin fulani, an fulani bin fulani, an fulani bin fulani, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kadha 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 kadha. Yani kuhifadhi matni na sanad watu wa zamani. Na ni kwa sababu kwa watu wa zamani, sisi sasa tofauti yetu na watu wa zamani ni kuwa sisi siku hizi kuna masimu, zitabu kupatikana ni rahisi. Watu wa zamani kwa wanatabu, mtu kupata kitabu tu mpaka agizie, asubiri mwezi, miezi miwili. Sheikh Google asemaje? Sheikh Google imekuwa hatari. Maustadhi, mashekhe akiulizwa maswali ungia Google kuangalia jawabu. Basi hatari zaidi mpaka madaktari sasa. Kenda daktari kumwambia mimi nahisi kitu kadhaa kadhaa kadhaa, tangia Google, huyu ahisi kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa, dawa yake ni nne. Ukienda hospitali ukimwona umueleza daktari shida zako, daktari hata kuangalia angalia kompyuta, huyo husaji ule maradhi ulionayo gani. Mmoja wakati wa Khalifa Al-Mansur, wakati wa dola tu Abasia zamani, mashairi wale shuara ilikuwa wakienda kuwasifu wale wafalme, na mfalme akisifiwa basi hutoa zawadi, dirham na dinari, mapesa wakawapa wale shuara. Sasa huyu Al-Mansur akampata kijakazi ambaye ilikuwa ni hodari kuhifadhi, akisikia kitu mara moja tu yeye ukihifadhi. Kisha alikuwa na kijana chake, huyu kijakazi alikuwa na kijana chake, akisikia mara mbili huhifadhi. Naye Khalifa Al-Mansur akisikia mara tatu huhifadhi. Sasa akia mshairi Kutoa shairi, ikiwa ile shairi hakulipenda, umwambie hilo shairi bwana lishawahi kutolewa hapa, hata huyu kijakazi changu aliua, mtolee. Basi yule kijakazi hutoa. Sasa yule kijakazi akitoa huwa imetolewa mara mbili, sio? Ule kijana naye wamesikia mara mbili, naye pia hutoa. Huwa mara tatu. Khalifatu Mansur mwambie mimi pia naliua hilo nimelikumbuka, naye hulitoa. Basi mwambie huna zawadi, nenda zako. Sasa kwa mabongo yao ni hodari kushika vitu haraka. Sasa akaamua shair akayua hii njama. Shair mmoja akaitwa Asma'i, akatunga kasida ngumu kuhifadhi mpaka aitwa Sautu Safir al-Bulbuli. Sautu Safir al-Bulbuli. Ushasikia hiyo? Ngumu kabisa kasida yenyewe. Anena sautu safir al-bulbuli hayyaja qalbi thamili alma'u waz-zahru ma'an ma zahri lahdhi al-muqali. Haya, kasida ndefu yenyewe, katikati akanena faqala la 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 thumma la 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 waqad hada muharwili fawalwalat wa walwalatu wali wali ya wailali tabtabi tabtabi tab tab tabali wasaqfu qad saqsaqali waraksu qad tabtabali. Haya, tuweza vipi kuhifadhi beti hizo? Basi alipotoa kana bana, na ni Kiarabu iko, ni Kiarabu fusha, na shairi limetokua mizani ya kishairi. Si mambo kuacha maneno tu maneno ambayo hayako kwenye Kiarabu. Bahari inakubalika, majuzuu, rajzi iliyokamilika kabisa, na maneno yenyewe Kiarabu fusha. Lakini sasa maneno magumu magumu kama hayo ikawa sasa hawezi kuhifadhi wale watu, ikabidi sasa mpangilio wao uharibike siku hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Ni'matallahi kama alivyonena kwenye tafsiri ya Jalalaini ni kuwa al-Islam, neema ya Mwenyezi Mungu hapo iliyotajwa ni al-Islam. Lakini mufassiruna wengine akaona la, si Uislamu peke yake, neema yoyote ile. Ingawa imekuja kimufrad, neema haikuja kineam, imekuja kimufrad, lakini haimaanishi kuwa ni neema moja, ni neema zote. Imekuja kuonesha ni jinsi ya neema. Neema yote ile ulionayo ikumbuke ambayo amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, na ahadi, mithaq ni al-ahd, na ahadi ambayo amewawekea nyinyi. Idh qultum, pindi mliposema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Sasa hii ahadi, bai'a hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewekeana na waumini, yawezekana kuwa ni bai'a ya al-aqabatul ula, au ni ile bai'a iliyofanyika kwenye al-aqabatul thania, au ni bai'a iliyofanyika kwenye sulhu Hudaybiyah. Zote za kubalika, sababu zote Waislamu walimbai Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama al-aqabatul ula ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopokea wale watu wa Madina kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika wakati pale Maka ikawa hakuna atakaye kumsikiza. Yani watu wakimuona kawa kila mtu hataki kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akafiliwa na Nana Khadija, akafiliwa na ami yake Abu Talib, ikawa nguvu zake za usaidizi imepungua pale Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif, sio mwaka wa 10 Baada Mtume kutumilizwa alienda Taif. Kule Taif alipoenda, watu wa Taif akamwambia, wewe kama ni mkweli wangekuamini watu wako wa Maka, na kama ni mrongo basi sasa tutaki watu warongo hapo. Akamwambia rudi zako. Hawakutosheka hilo, wakaamrisha na wandazimu na wahuni na vijana wampige kwa majiwe Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa Mtume aliporudi Maka, ikawa sasa awapatiliza wale wageni ambao huya kwenye msimu wa haji, makabila ya nje ya Maka wakia kufanya haji, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafuata na akiwapa da'wa. Sasa miongoni waliowafuata siku hiyo ni watu kutoka Madina, Khazraj, watu sita. Akamwambia, je, naweza kuzungumza na nyinyi? Akamwambia tafadhali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza nao, akawapa da'wa, akawasomea Qur'ani. Hawa Khazraj wakaambiana kuwa huyu itakuwa ni mtume ule Mayahudi wanaojigamba na yeye. Mayahudi walikuwa wakijigamba kuwa atakuja mtume wa mwisho na atakuwa katika sisi Banu Israili, kwa hivyo tutawaonesha nyinyi na wakati wake umekurubia, karibuni atafika. Sasa watu sita wa kabila la Khazraj kutoka Madina wakaambizana, huyu itakuwa ni ule mtume aliye ambaye Mayahudi wamtaya sana kule Madina. Kwa hivyo wakaslimu, wakarudi zao Madina. Wakirudi Madina wakatoa zile habari, kuna mtume fulani fulani huko Maka, wakaanza kuslimu watu. Sasa kafika mwaka 11, watu 12 wakatoka Maka, Madina wakaenda wakaya Maka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. 10 kabila la Khazraj, wawili kabila la Aus. Sasa hapo ndo ikafanyika al-Aqabatul Ula, bai'a ya kwanza iliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa Madina. Ikawa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumwamini Mwenyezi Mungu la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah, na kufuata yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kuyawata yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa walipo muunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamwomba Mtume, tupe mtu ambaye atatufundisha Uislamu kule Madina. Mtume ndo akawapa Mus'ab bin Umair, Safirul Islam, akaitwa Safirul Islam, balozi wa Uislamu, kwa sababu ndo mtu wa kwanza, balozi wa kwanza kutumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu alipoenda Madina akafanya kazi kubwa, akaeneza Uislamu mpaka ikawa kila nyumba ya Madina haikosekani Muislamu. Ingawa kusilimu nyumba mzima, lakini hakosekani Muislamu ndani ya nyumba ya Madina. Sasa katika mwaka 13 wakatoka tena watu 72, 72 wanaume na wanawake wawili, wakaenda tena Maka. Lakini kwenda kwenyewe Maka kuonana na Mtume, wakaenda kuonana naye kwa siri, kwa sababu Makuraish, watu wa Maka wasiwaone, itakuwa ni hatari kubwa kwao. Usiku saa 8 za usiku wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya kumbai tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa ni kubwa zaidi, kuwa wamembai, kuwa wamkubali kuwa ni mtume, wakapiga shahada, washapiga shahada kitambo, wakambai kumfuata maamrisho yake na kuweko mbali na makatazo yake, kisha na kumhami. Ikawa sasa na kuongeza na kumhami na kusimama na yeye na kumtetea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ataenda Madina, basi watasimama na yeye na kumlinda kama wanavyolinda familia zao. Ndio hiyo sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Pia bai'a ya tatu walofanya maswahaba radhiallahu anhum ni kwenye sulhu Hudaybiyah. Kwenye al-Hudaybiyah, kisa maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na maswahaba kwenda kufanya umra Makka, na wametoka bila silaha na wamevaa zile ihram zao za kwenda kufanya umra, lakini Makureishi wakawazuia. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha waende kila mtu ambai Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajar. Wakaenda kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajar. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah, wale wanaokubai wewe hakika wamembai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanaokuunga mkono wewe wamemuunga mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu anayekuunga mkono wewe ndio amemuunga mkono Mwenyezi Mungu. Kama waman yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume basi ndio amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, nena ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuatani mimi ndio Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa hivyo akamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa safari imemalizika hapo, ndio hiyo sami'na wa ata'na. Sasa hawakupata kufanya umra, kukaekeana mikataba Mtume pamoja na wale Makuraish, mkataba maarufu mrefu kwa masharti kadhaa. Sasa kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, haya nyoani. Maswahaba akawa wamehuzunika, sisi tumekuja kufanya umra, hatukuweza kufanya umra, hatukuweza kuingia, wametushinda hawa, kisha tunyoe wenyewe. Ikawa maswahaba hawakufanya haraka kama kawaida yao. Kawaida maswahaba pindi wakiamrishwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakilifanya kwa haraka sana, lakini hili kidogo wakachelewa. Mtume likamhuzunisha na yeye, kwa nini nimeamrisha jambo wamechelewa kulifanya kwa haraka kama kawaida yao? Ndio Ummu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia Ummu Salama. Ummu Salama kwamba si tatizo hilo, wewe toka wewe unyoe ukate nywele zako na wote watakata, usimwambie mtu kitu, wewe toka tu mwambie kinyozi wako akukate basi, na utaona wote watakata. Mtume akatoka kukata, basi na maswahaba wote wakatoka jembe kwa kukata nywele zao. Hii kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo chake kilivyokuwa kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa man yuti rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu ndio amemtii mwenye kumtii Mtume ndio amemtii Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume alikuwa akiwapa fursa maswahaba zake na watu wake wa nyumbani wamshauri, akiwapa fursa wamshauri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa ile fahamu humpatia mtu yoyote. Si lazima mtu awe nabii ama awe walii, la, uliofahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku mtu yoyote. Ndio kaambiwa kuna at-tafhimu ilahi, ufahamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hapa Umu Salama alibarikiwa ufahamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi Mtume alikuwa akiwapa fursa maswahaba za kutoa maoni yao, na saa nyingine na wakati mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubali maoni yao. Kwa mfano, baada ya kujengwa msikiti, sasa tutaita watu vipi msikitini wakati wa swala ukifika? Mtume alikuwa apange tu yeye vile anavyoona ni sawa, na Mtume asingekosea, lakini Mtume akawapa fursa maswahaba, tufanyeni shura, tutawaita vipi watu msikitini? Tukipiga kengele itakuwa ni manaswara, tukiwasha moto itakuwa ni Wafursi, tukipiga ngoma itakuwa ni Mayahudi. Tuite vipi watu wakati wa swala umefika? Basi usiku umeingia, maswahaba wamelala. Asubuhi sahaba Abdullah bin Zaid aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimeota mimi. Umeota vipi? Kamueleza, nimeota mtu amekuja ameadhini. Adhana namna gani? Abdullah kaadhini radhiallahu anhu. Mtume akamwambia amfundishe Bilal. Bilal ana sauti kubwa zaidi, sauti nzuri zaidi. Kwenye zita za Khandaq, mji wa Madina atakuvamiwa, tufanye mambo gani? Mtume alikuwa nene tu, kinakataka ushauri pia.
Salman Farisi radhiallahu anhu akana sisi kwetu tulipotoka alikuwa tukivamiwa tukifukua shimo kubwa pana, farasi hawezi kuruka na atakaingia ndani hawezi kutoka. Mtume salama kafiki. Ndio hiyo atafhimu ilahi, ufahamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja yoyote, na si wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata mitume waliopita. Kwa mfano Nabii Allah Suleiman alayhi salam alipokuwa na babake Nabii Allah Daud alayhi salam, sisi tuambiwa waritha Suleimanu Dauda, Suleimani amemrithi Daudi. Kwa Daudi ndo baba, Suleimani ni kijana. Lakini ilipofika ile hukumu sasa kuhukumu, kaja kesi, Suleiman hukumu yake ndio ikafaulu, Daudi hukumu yake haikufaulu. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleimani, Suleimani ndo akafaulu, ingawa ni kijana, lakini ile tafhimu lilahi alipata yeye Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Haya, huyu huyu Nabii Allah Suleimani akafahamishwa na Hudhud. Mara Hudhud amepotea. Hudhud uko wapi? Nitamchinja mimi, nitampa adhabu kali. Hudhud akia aambia ahatu bima lam tuhit bihi, mimi nimegundua mambo ambayo wewe hukugundua. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nimekuja kutoka Saba, nimekuletea habari ya uhakika kabisa. Haya, tafhimu lilahi amepewa nani? Hudhud, ndege, hayawani. Nabii Allah Musa alayhi salam na Hidri. Nabii Allah Musa akafahamishwa mambo mingi na Hidri, wakati huyu ni nabii tena ni ulul azmi. Hata tukina na Hidri ni nabii pia, lakini si ulul azmi. Nabii Allah Musa ni ulul azmi, lakini akafahamishwa na Hidri. Kwa hivyo atafhimu ilahi ndio masala kama haya. Kwa hivyo mithaq ambayo masahaba radhiallahu anhum waliwekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika al-aqabatul ula, al-aqabatul thaniya na kwenye suluhu Hudaybiyah. Ndio wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullah, wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu, fi insai ni'matihi, katika kusahau neema zake, wa naqdhi mithaqi, na kuvunda ahadi zake. Kwa hiyo mmewekeana ahadi, mkamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sami'na wa ata'na. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu, msivunje hiyo ahadi, simameni kwenye mstari wa sawasawa. Na maswahaba radhiallahu anhum nao walisimama kwenye mstari wa sawasawa, hawakuvunja ahadi waliowekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walikuwa hakuna malipo, ahadi yenyewe hakuna malipo ya mali wala hayawani wala mazao. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia wala kumul janna, na ni yenu nyinyi pepo, mtasimama, mtanilinda, mtasimama pamoja, mtapigana jihadi, mtafanya yale niloamrisha, mtajiepusha na yale niliyokataza. Malipo ni gani? Lakumul janna, ni yenu nyinyi pepo. Masahaba radhiallahu anhum wakafanya bidii kubwa sana kupeka Uislamu mbele, kufanya da'wa, kufitahi miji tofauti tofauti, kwa sababu ya ahadi waliowekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ahadi Qur'ani, hii aya yaendelea mpaka wakati wetu huu wa sasa. Sisi pia tu katika hiyo sami'na wa ata'na, madamu ni Waislamu, tumeamini, tumepiga shahada, kwa hivyo sisi tumo katika sami'na wa ata'na. Kwa hivyo wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Madamu mmeingia kwenye Uislamu, mmekubali, basi wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Ndio ile aya la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Watu wengi hukosea. Ile la ikraha fi din ni wakati mtu hayaingia kwenye Uislamu, ndio simtendeshe mtu nguvu ili kutaka lazima aingie kwenye Uislamu. La ikraha fi din, usimtendeshe nguvu mtu kutaka aingie kwenye Uislamu. Lakini ukisha kuingia kwenye Uislamu ushakuwa kwenye wewe ni mukallaf sasa, Ni mwenye kutendeshwa nguvu, lazima ufanye yale yaliyoamrishwa yote na ujiweke mbali na yale yaliyokatazwa yote. Wewe ushangia kwenye kundi la sami'na wa ata'na. Kwa hivyo wattaqullah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya da'wa fanya kisawa sawa na malipo yako ni pepo. Usifanye dawa kwa wewe wataraji kulipwa. Wafanya dawa ukitaraji umaarufu, wafanya dawa ukitaraji takataka za dunia. Fanya dawa ni kwa sababu ahadi umewekea na wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mwanafunzi, soma kisawasawa dini yako. Umejitolea wewe katika wenye kuisoma dini, basi usome dini kisawasawa. Usisome dini ili kisha uwe shekhe maarufu, uwe shekhe mkubwa, watu wakusifu kwa wewe una elimu. Soma kwa sababu ya nini? Kama alivyokuambia Mtume, malipo yako ni gani? Lakumul janna, yako wewe pepo. Kwa hivyo wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alimun, alimun bidhati sudur, ni muyuzi yaliyomo vifuani. Alimu tena muyuzi kwa sighatu mubalagha, ni muyuzi, ni muyuzi, ni muyuzi, ni muyuzi, yani muyuzi sana, si alim. Ingekuwa ni alim basi ni mjuzi tu wa kiasi, lakini alimun kuwa ni muyuzi sana, sighatu mubalagha. Bidhati sudur, kwa yaliyomo ndani ya vifua. Bima fil qulubi min khairi wa shar, yaliyomo katika nyoyo ya khairi na shari. Bima fiha min imani wa shak, yaliyomo kwenye moyo imani na shaka. Kuna watu wana imani, Mwenyezi Mungu ajua huyu ana imani, huyu ana shaka shaka, imani yake ina mashaka, ajulikanwa. Huyu ni mnafiki, si mkweli, ajulikana. Ndio ile aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu au ijharu bihi, ama nenani wazi wazi. Wasirru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur, Mwenyezi Mungu ni muyuzi aliyomo ndani ya vifua zenu. Wale mushrikina Quraish walikuwa wakati wa Mtume, ilikuwa kila analopanga kulifanya basi Mtume ilikuwa ikiwatambulisha maswahaba kwa kutaka kutokea jambo fulani. Sasa wakaambiana, kila tunalolipanga mtu huyu Muhammad huwa aliua. Basi sasa tukizungumza tusitoeni sauti, sababu tukitoa sauti huu Mungu wake huwa akisikia. Kwa hivyo tuzungumzeni kwa siri, asisikie mtu, ili Mungu wake Muhammad asisikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wasirru qawlakum au ijharu bihi, ninyi mkisita maneno yenu au mkinena kwa sauti, Mwenyezi Mungu hata kutamka, mkitamka kwa sauti au kwa siri, Mwenyezi Mungu ni alimun bidhati sudur, ayayua mpaka yaliyomo ndani ya zifua zenu. Wewe ukafikiria tu mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kufikiria tu, Mwenyezi Mungu ashaiwafikiria kitu gani kabla hujatamka, kabla hujafanya. Ndio kaambiwa imani sehemu yake ni gani? Nia sehemu yake ni gani? Kwenye moyo. Kitia tu kwenye moyo, mimi ndio kuswali. Usimwambie mtu, kwenye moyo wako tu ukapitisha mimi ndio kuswali adhuhuri, basi. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakupa daraja thawabu moja, na ukiswali thawabu mbili. Na vile vile ukatia nia tu kwenda kufanya maovu, ngoja nikamjepee simu fulani, ushaandikiwa dhambi moja, ukaenda kufanya umeongezewa dhambi lingine. Lakini ukaghairi ukasema haifai, nitapata madhambi, basi lile daraja moja ya dhambi uliowekewa itafutwa na itabadilishwa itakuwa thawabu. Na uyafanya umepitisha kwenye moyo tu, ndo kujepa mara hapo kwenye moyo umeshasijepi tena, zaandikwa thawabu zikifutwa.
Kwa hivyo alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ayua yalositamana ndani ya zifua zenu. Kwa hivyo wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa mithaqahu, na ahadi yake, alladhi wathaqakum bihi, ambayo ameungamanisha na nyinyi. Idh qultum, pindi mliposema, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ni muyuzi kwa yale yaliyositamana ndani ya zifua zenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoamiliana na sisi, huamiliana na sisi kwa rahma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahmatuhu wasi'a, rahma zake ni pana kabisa. Wewe ukifanya zuri ukatia nia mzuri ushadikiwa thawabu, hata usipofanya. Kwa mfano hukuweza kufanya kwa sababu ya tatizo lolote lililotokea, udhuru umetokea, lakini ile thawabu yako bado iko pale pale, kwa sababu nia yako ilikuwa unataka kufanya lile jambo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba kuwa kuna watu hawako hapa kwenye jihadi, lakini wapata thawabu kama mnavyopata nyinyi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nia zao. Ndio siku zote kaambiwa wewe weka nia mzuri, siku zote ukitia nia fanya eka nia mzuri, na kila jambo lako wewe tia nia mzuri. Kwa mfano unataka kulala, usilale tu, tia nia, mimi hata nilale ili nipate kupumzika, kisha nipate kuinuka niswali nikiwa na afia na nishati mzuri. Basi kule kulala kwako umelala kwa nia mzuri, wapata thawabu. Unakwambia ukiingia msikitini uswali tahiyatul masjid, kisha utie nia itikafu. Kwa hiyo mimi natia nia itikafu, nitaketi msikitini itikafu. Basi kwa wewe wasoma Qur'ani, wasoma masomo yako, watwalii, waita adhkari, umeketi tu wapumzika, lakini thawabu zaongezeka. Kwa sababu ya nini? Umetia nia itikafu. Kuliko ungie tu msikitini uketi, basi utakuwa umeketi tu msikitini, huna lako jambo. Lakini ukaingia kwa nia kwa itikafu, basi utapiga thawabu. Kula chakula ukatia nia kwa mimi nakula hiki chakula nipate nguvu ya kufanya ibada, basi kule kula kwako waandikiwa thawabu. Wewe wafanya wala kwa sababu ya nia mzuri. Sasa hii aya ya 7, wadhkuru ni'matallahi alaykum, mpaka mwisho, ina mafungamano na hii aya iliyotangulia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya iliyotangulia atuambia ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu hataki kuwapa nini uzito kwenye hiyo aya ya masala ya udhu. Mwenyezi Mungu atuambia ya alladhina amanu idha kumtum ila salati, sio? Mwenyezi Mungu atupa sheria kwa tukitaka kuswali basi tutawadhi. Sasa ni kwa Mwenyezi Mungu atujulisha kuwa huko kutawadhi na hiyo sheria mliowekewa na sheria zote mlizowekewa za kuswali na ibada tofauti tofauti, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani msione ni uzito, na ikiwa muona ni uzito basi ala kumbukani neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nyinyi, neema ya afya, neema ya mwili wenu ulivyokuwa mzuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Angalia neema ya mato, neema ya masikio, neema ya kupumua, neema ya miguu, neema ya mikono. Kwa hivyo neema zote hizo alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzikumbuke, na ukikumbuka neema alizokupa Mwenyezi Mungu ndio utaona hizi ibada ambazo tuzifanya twafaa tufanye zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ya kumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum lazidannakum, mkikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu yafaa mshukuru. Na kushukuru namna gani? Ni kuhifadhi ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Na kuhifadhi ni vipi? Ni uzitendee kazi kwa uzuri. Umepewa mato, fanyie kazi mato kwa uzuri. Mikono ifanyie kazi mikono kwa uzuri. Miguu ifanyie kazi miguu kwa uzuri. Na miongoni mwa kuzitendea kazi kwa uzuri ni kufanya ibada. Miguu usimame uswali, mikono ufunge, mato uangalie pale unaposujudu. Ndio sasa mkikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtaona kuwa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Kwa Mwenyezi Mungu hataki, lengo lake si kuwafanya yenye uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ibada ni kwa faida zenu wenyewe, na kila ukishukuru neema Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye kuzidishia. Na huwezi kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kila utakavyoshukuru itabidi ushukuru tena. Yaani huwezi wewe kuna mimi bwana nimeshukuru na hapa niliposhukuru yatosha. Huwezi. Sababu kila ukishukuru utashukuru tena. Kwa mfano ukashukuru kwa uchache, kushukuru kwa alhamdulillah. Ukana alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniamsha salama. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur. Baada ya kusoma hiyo dua utashukuru tena Mwenyezi Mungu kuwezesha wewe na kukukumbusha wewe kusoma hiyo dua. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wewe kwa kukumbuka kusoma hiyo dua, utamshukuru tena Mwenyezi Mungu kuweza wewe kutamka kuileta hiyo dua. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha wewe kutamka hiyo dua, utamshukuru tena Mwenyezi Mungu kufanya wewe ukumbuke kumshukuru yeye kutamka hiyo dua. Na pia utashukuru tena Mwenyezi Mungu amekukumbusha wewe kumshukuru, yani utashukuru, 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 huwezi kumaliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukimshukuru utazidi kumshukuru, na kila ukizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu naye ndio atakuongezea. Wala in shakartum la azidannakum. Kisha hii aya ina iltifat, yarudi kwenye ile aya ya kwanza. Hii Suratul Maida aya ya kwanza kwanza vipi? Ya ayyuhalladhina amanu ufu, enyi mloamini tekelezani mapatano mloyaeka na Mwenyezi Mungu, yani ile maagano yenu yatekelezeni. Kisha zimekuwa aya nyingine mpaka kufika aya 7, Mwenyezi Mungu atukumbusha tena, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu na ahadi mliowekeana na Mwenyezi Mungu. Ndio ile kwenye aya ya kwanza, ufu bil uqud, tekelezeni mapatano. Ndio kwenye Qur'ani kuna kwenye balagha kwamba kuna iltifat. Iltifati ni kuzungumza mazungumzo, kisha iltifat ni kuzunguka, unazungumza mazungumzo, waingia mazungumzo mengine, kisha warudi kwenye yale mazungumzo ya mwanzo. Au umeshika mazungumzo haya kisha ubadilisha dhamiri, waita mazungumzo mengine, inaitwa iltifat kwenye balagha. Kwa mfano, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin, wamsifu Mwenyezi Mungu, sio athanau alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, mola wa viumbe wote, arrahmani arrahim, maliki yawmiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tukuabudu na wewe tu tutaka usaidizi kwako. Yani imekuja dhamiri ya ghaib, huwa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kisha imekuja dhamiri ya anta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Hiyo ndio inaitwa iltifat kwenye lugha ya Kiarabu, kwenye balagha, kwa kugeuza yale mazungumzo. Sasa ndo aya hii, aya ya kwanza ufu bil uqud, kisha imekuja mazungumzo aya zingine, kifika aya 7, wadhkur ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, ile aya ya kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri,